Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa. Mwendelezo wa ziara ya naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi katika mkoa wa Mbeya kutembelea miradi mbalimbali ya maji iliyo chini ya wakala wa usambazaji maji vijijini RUWASA. Katika wilaya ya Mbarali, Mhandisi Maryprisca Mahundi anapokea taarifa kutoka kwa meneja wa wakala wa usambazaji maji vijijini RUWASA wilayani Mbarali, Mhandisi Job Mwakasala.
Upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Naibu Waziri, hali ya upatikanaji wa maji wilaya ya Mbarali hadi sasa ni asilimia 69.96 na 67.4 katika mji wa Lujewa. Wilaya ina jumla ya wakazi 224,673 kati ya 321,145 wanaopata maji nje ya mji wa Lujewa na wakazi 31,315 kati ya wakazi 46,462 wanapata katika mji wa Lujewa. Hii ni kwa mujibu wa takwimu zilizoishia mwisho wa mwaka. Mheshimiwa Naibu Waziri, miradi iliyowahi kukamilika katika wilaya yetu ipo 10. Kuna vijijini ipo 9 na mmoja uko mjini. Na kuna visima vya pampu za kusukumwa na umeme 12, 5 ziko mjini na 7 ziko vijijini. Na kuna visima virefu 67 vya mkono na vifupi 48. Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna tatizo pia la ufinyu wa ukomo wa bajeti kwenye upande wa sekta yetu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Hii inapelekea miradi tulionayo ambayo usanifu ulifanywa awamu ya kwanza kutokuanza. Kwa mfano mradi wa Ruhanga Mpolo ambao una vijiji viwili, mradi wa Ukwavila ambao nao haujawahi kuanza kutokana na hali hiyo, na mradi wa maji unaoendelea wa Ruduga Mawindi ambao utekelezaji unatekelezwa kwa awamu ndogo ndogo kulingana na ukomo wa bajeti wa kila mwaka. Bajeti ya utekelezaji kwa mwaka 2020 kwa mfano ni bilioni 2.3 ikiwemo fedha ya PBR4, lakini mahitaji yetu ni makubwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto nyingine tunaipata kwenye upande wa kandarasi. Kuna ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi, yanaathiri muda wa utekelezaji wa miradi husika na kuathiri hata hati zao za utendaji, performance bonds.
Taarifa hii ya meneja wa RUWASA wilayani Mbarali Job Mwakasala imeibua maswali mengi na kusababisha naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi kusema maneno haya.
DM, tujitahidi pia kutoa taarifa zenye hali halisi. Ulipomaliza kuongea hivi, ulipomaliza kutuambia hizi pasenti kwa kutumia usanifu wa miundombinu, ukiwa kama meneja wa wilaya, penda kuwa open, transparent kwamba mheshimiwa, hii ni hali halisi ya miundombinu, lakini hali halisi ninatoa maji kwa mgao, kwa hiyo hali ya maji ni mbaya, huna haja ya kupaint hapa. Sisi hapa hatuhitaji painting. Tunachokihitaji ni kuona kwamba uko hapa, mwakilishe vizuri DG, fanya kazi yako kuhakikisha wananchi wanapata maji. RUWASA ilipoanzishwa, mainjinia wanaotufanyia kazi ni wale ambao walishiriki miradi mibovu Iliyokuwa ikiendeshwa na halmashauri. Kwa sababu chanzo cha kuundwa cha hii RUWASA ni baada ya kuona kwamba kwenye mahalmashauri yetu miradi mingi imekuwa feki.
Baadaye naibu waziri akiwa ameambatana na mkurugenzi mkuu wa RUWASA pamoja na baadhi ya wahandisi wa RUWASA na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Mbeya wamefika katika eneo hili la mradi wa Mawindi wilayani Mbarali na kukutana na hali hii.
Ma-DM wengi nimeambiwa mna pesa kwenye akaunti, alafu mwisho wa mwaka unafika mnajikuta kwamba mmebasti, mna hela hazijatumika. Mwisho wa siku mnatutengenezea hoja kwa mkaguzi mkuu wa serikali, kumbe ni nyinyi wazembe. DG huyu hatufai. Mzee unaniangusha. Hatufanyi kazi kwa kiasi hicho. Nimeongea toka kule ndani, hatutaki mazoea. Mambo ya kusema nilikuwa tunafanya hivi sio sasa. Haya mambo ya kusema nilikuwa tunafanya, huu sio wakati wake, huu ni wakati mwingine kabisa. Angalia mziki gani anaocheza Mheshimiwa Rais, jitahidi hizo step uziweze. Umezishindwa, omba wewe mwenyewe mapema kwamba jamani, huu mziki, hizi step hizi siwezi. Nimezoea mimi za ku crawl, unataka utambae, sasa nyinyi mnaenda na singeli, siwezi. Bora tujue hilo moja.
Na hili limemfanya naibu waziri mhandisi Maryprisca Mahundi ashindwe kuvumilia.
Imesha hapa
Ndio mradi pekee
kwa siku ya leo.
yaani mradi unatekelezwa.
Yaani huyu DM ni mzembe wa wazembe. Hivi jamani, saa 5 hii tuseme tumemaliza ziara. Hivi hizi jamani. RM tunafahamu miradi iliyoko Mbarali. Mwenyekiti, miradi kichefuchefu ya Mbarali.
Chief sana.
Sio lazima DM sisi atupangie kwenye karatasi. Sisi hapa tuangalie ni mradi gani kichefuchefu, kata ipi, twendeni tukafanye kazi sasa hivi.
Ni Mario Songwe.
Yaani sisi hatuwezi kumaliza ziara sasa hivi saa 5 Mbarali. Ese, we mzee wewe. Saa 5 utuambie ziara imekamilika. Yaani huna miradi mingine? Kwa nini upange eneo moja tu hili? Hauna miradi ambayo inakusumbua? Tuambie miradi ambayo imeisha, haifanyi kazi, wananchi hawapati maji. Wewe una miradi mingapi ambayo matenki yapo, mabomba yamesambazwa, maji hayatoki? Twendeni tukatafute masuluhisho. Au unataka uendelee kukaa na mabomba ambayo hayatoi maji? Wewe una moto upi wa RUWASA? Unajua maana ya moto wa RUWASA? RUWASA inasemaje?
Nadhani kwa sasa hivi twende
Jibu kwanza swali langu, RUWASA inasemaje?
maji bombani.
Sasa maji bombani yanatoka huko kwenye mabomba yako.
Na hawa ni baadhi ya wananchi wakazi wa wilayani Mbarali wakielezea namna ambavyo wanakumbana na kero ya maji wilayani humo.
Kwa kweli mpaka dakika hii familia yetu sisi inashinda hospitalini kwa sababu ya kuhara, kwa sababu maji ni machafu. Yaani unakuta maji matope matupu. Naombeni jamani, watu wa Mbarali, viongozi wa Mbarali upande wa maji wafanye yani juu chini, waanze kazi mapema. Kumbe hela zimeshafika, wanasubiri nini mpaka watu wafe?
Haya mabomba yameletwa toka mwezi wa 10, lakini cha ajabu wameyatelekeza hapa. Sisi tuna kero ya maji. Naitwa Mheshimiwa Muhando Mtaila Yusufu Muhando, diwani mstaafu kata Mawindi.
Mhandisi Clement Kivegalo ndiye mkurugenzi mkuu wa wakala wa usambazaji maji vijijini RUWASA.
Labda kwanza nieleze kwa ufupi kwamba nipo kwenye ziara ya Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji, ambao aliifanya mkoani Mbeya na leo tumehitimisha katika wilaya ya Mbarali. Tulianza Mbeya vijijini, tukaenda wilaya ya Chunya, tukaja wilaya ya Rungwe, tukaenda Kyela na leo tuko wilaya ya Mbarali. Labda niseme tu kwa ufupi kwamba ziara hii imenipa fursa nzuri ya kuona nini kinaendelea katika ngazi ya wilaya, katika azma zima ya RUWASA ya kuwapelekea wananchi huduma ya maji kwenye nyumba zao. Maana kauli mbiu yetu sisi RUWASA tunasema maji bombani, na lazima ieleweke wazi kwamba sekta ya maji vijijini tumeirithi kutoka zilizokuwa halmashauri za wilaya na miji midogo, au tuseme kwa lugha ya kigeni ni local government, serikali za mitaa ndizo zilizokuwa zinatekeleza miradi mingi ambayo tumekuwa tukiitembelea tangu siku ya kwanza ya ziara yetu. Kwa hiyo kazi ambayo tunayo ya kwanza kabisa RUWASA ni kubadili ile miradi, kuifanyia marekebisho ili iweze kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameibatiza miradi kichefuchefu kwa sababu ni Imechukua miaka mingi kuijenga, haijakamilika, na hata ile iliyokamilika haitoi huduma ya maji. Na tulipokuwa tunaanzisha RUWASA tulikabidhiwa miradi 153 ambayo ilikuwa imegharimu kiasi cha bilioni 66 fedha za Kitanzania. Lakini miradi yote hiyo pamoja na kula fedha kiasi hicho ilikuwa haitoi huduma kwa wananchi. Ndio maana Mheshimiwa Aweso, waziri wetu wa maji, akasema miradi hiyo ndio inayoharibu taswira ya Wizara ya Maji. Kwa hiyo nilikuja Mbeya kuambatana na Mheshimiwa Naibu Waziri kupitia miradi aina hiyo. Na kwa kweli nimeona, tulianza Matwiga kama wengi wenu ambao mlikuwepo wakati huo, mmeona ule mradi unavyotekelezwa, nguvu imekuwa kubwa. Tumeenda wilaya ya Kyela na Rungwe, at least tunaona miradi inakwenda. Lakini kwa hapa Mbarali naona kwa kweli hali sio nzuri sana. Kuna mradi huo wa Luduga Mawindi, mradi ambao umeanza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2015 2016, mpaka hivi tunavyoongea bado haujakamilika. Sasa ninachokisema mimi ni kwamba nikirudi ofisini kuna kazi kubwa mbili nitakazofanya. Moja ya kiutawala. Maeneo mengi tuliyopita naona madm kwa kweli hali bado sio nzuri. Hata kama tunatumia nguvu sana kuwarekebisha, lakini kwa kasi ya serikali ya awamu ya tano hatuna namna, itabidi tufanye mabadiliko ili tupate vijana wenye nguvu, vijana wenye ari wanaoweza kwenda na spidi ya serikali ya awamu ya tano. Lakini eneo la pili ni la kihandisi. Sasa ile la kihandisi kwa kweli nimemwahidi Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba nitaleta timu kutoka mikoa mingine ili tuvamie mkoa wa Mbeya kwa ajili ya miradi hiyo tu, tuikwamue ili hatimaye ianze kutoa huduma ya maji. Na ninaahidi kwamba ifikapo wakati nadhani mwezi wa tatu tutakapokuwa tunaadhimisha wiki ya maji, ningetamani sana ninyi waandishi wa habari tuambatane, tuizungukie miradi, at least tuone imeanza kuhudumia wananchi, pata huduma angalau ya maji safi na salama, kwa sababu imeshakula hela nyingi sana ya Watanzania na tungependa ihudumie wananchi ifike mwisho nianze kutoa huduma ya maji vizuri. Kwa hiyo tutafanya mabadiliko, na mabadiliko haya hayatagusa tu katika ngazi ya wilaya, tutagusa pia hata katika ngazi ya mkoa. Kwa sababu nimetembelea Mbeya, lakini nimeshatembelea mikoa mingine, nimeona spidi ya watu wangu, nimeona spidi katika ngazi ya mkoa, nimeona spidi katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tutafanya, na wakati mwingine hata makao makuu yenyewe ya RUWASA, ili tuweze kuendana na spidi ya awamu ya tano.
Kutoka katika ziara ya naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622 381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do.